Yes, bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Refresh Wasafi TV. Na leo bwana ni Alhamisi tulivu kabisa, nzuri ya kuenjoy. Au sio bwana? Mimi naitwa Mchaga OG, the most handsome boy presenter, award winner as a fashion journalist of the year, Swahili Fashion Week. Yes, na hii hapa bwana ni live recap ya show ama uzinduzi ama album launching ya kwake King Jux, au sio bwana? King of Art kutoka kwa Jux. Na leo tunakuletea recap live kabisa kutoka hapa hapa eneo la tukio the Superdome Masaki. Sasa kwa kwanza kabisa uzinduzi huu bwana ni moja kati ya, naweza nikasema ni uzinduzi wake tofauti, kwa sababu ni uzinduzi ambao kwanza umefanyika kwenye arena kutoka hapa Superdome Masaki, lakini pia ni uzinduzi ambao wameshiriki watu wengi ama watu tofauti tofauti, mastaa tofauti tofauti pamoja na mashabiki mbalimbali wa msanii Jux. Na kwa mara ya kwanza kabisa wakati Jux anapanda kwenye stage alifungua bwana na ngoma ya Looking for You, au sio bwana? Aliingia kitofauti. By the way, binafsi nimependa entrance ambayo Jux aliingia nayo. Aliingia na urembo fulani hivi wakiwa wamevaa black, full black, alafu wamevaa mask fulani hivi za gold. Ilikuwa ni kinyamwezi sana, unyama sana.
Naona wameremeta, ngozi imenawiri, una furaha, kitanda hakina siri, zao la tendo kuna kitumbua, mnapendezana. Hey, mkipostiana Instagram, tushafunika kurasa mambo ya zamani, maisha mengine sasa, kuwa na amani, hakuna vita. Twende say maisha mema ya furaha. Thank you.
Kiukweli nashukuru sana timu yangu, madancers wote ambao wako kwenye industry yetu. Chukua muda kidogo, najua show kama hii tulikuwa tumejiandaa na walijaribu kutaka kuni challenge nifanye kitu tofauti ambacho sijawahi kufanya before. Lakini nashukuru Mungu tumeweza kufanikiwa na imekuwa sawa. So nimefurahi sana.
Sawa, nimeona umepata nafasi ya kuwa na watu wengi sana ambao wamekusupport. Diamond, unaweza kusema A-list yote ya wasanii wamekuja kuonyesha love. Hii inamaanisha nini?
Inamaanisha love kwa sababu hata mimi pia I'm doing the same to them. Mimi pia ni mtu ambaye najitoa kwenye vitu vya watu, najitoa kuna kusupport vitu vya watu. Kwa hiyo hata wao pia nafasi yangu inapokuja na wanajua every time ninachofanya mimi nafanya genuine, sifanyi kwa sababu labda mtu fulani anafanya. Mimi nafanya kwa sababu kutoka moyoni. Mziki wetu unahitaji umoja ili tuendelee. Mtu anafanya kitu kizuri inabidi asapotiwe, awe mdogo awe mkubwa. Ndio maana umeona kuna new generation kibao, kuna kina Louis pale kama unawaona, kuna kina Lunya. Pia umekuja kuona wasanii ambao nimekuwa nao tangu zamani kutoka katika industry pamoja, kina Diamond, kuna New Kid Mario.
So yeah, the thing that nafanya ni kwamba nachokifanya mimi kwao na wao wananirudishia.
Jux bwana akaamua kutu surprise mzee wangu. Akatuletea Mbosso on stage. Bwana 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 bwana. Ilikuwa ni balaa sana mzee wangu. So alipata nafasi ya kuperform wimbo wao ambao uko kwenye album ambao unaitwa Sing For You. Lakini pia bwana, watu hawakutaka Mbosso washuke hivi hivi baada ya kuperform wimbo huo. Walitaka tena burudani nyingine.
We, jina lako sweet melodies, mpaka naandika verse. Sifa zako zimenipa uchizi, kuonyongeza wepesi. Mama wangu, nimeteseka kuwa
Nyota yangu, ubavu wa kitanda, sema na moyo wangu,
take
uwe karibu
chumbani kwangu nimejaza picha zako, kila wimbo nalitaja jina lako, ukiwa mbali nalimisi penzi lako, nitachora tatu niandike sifa zako. Baby, I sing for you, I sing for you, I sing for you, I sing for you.
Silima, silima, silima. Elimu ya mapenzi darasa la saba nishamaliza. Somo la kuenzi kanifunza babu, sitakuumiza. Penzi ni kuku kibwezi anayeweza tabu kwa miujiza. Tumwombe Mwenyezi kwa 1, 2, 3, start. Mpenzi, mpenzi, na leo nataka tena. Mpenzi, mpenzi, na leo nataka tena. Mpenzi, nipe mapenzi, ila leo kunasema
Ibilisi laana. Piga kelele kwa Mbosso one time. Eh bwana, eti tumruhusu aondoke. Tumruhusu aondoke. Ah, uondoke hivi hivi mwanangu, sio rahisi.
Kweli?
Kweli, ah, hutaki kuondoka.
Basi
Tucheze.
Dar es Salaam. Sema liwalo. Sisi yuko wapi nionyeshe? Unafanyaje? Yuko wapi? Unafanyaje? Sijaomba ndugu yenu, ni mapenzi nayopatiwa. Mwana kanipa kisamvu, ila batilo nyama ya njiwa. Unafanyaje? Yuko wapi? Ananipenda. Shiva, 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 Shiva. Onyeshe tiriri, oh baby tiriri, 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 tiriri. Say yeah, yeah. Say yeah, yeah. Sema kwa safari.
Sema bwana sio mbaya, tunaweza kupiga nini? Si ndio? Kwa hiyo mnamruhusu Mbosso aondoke? Ah, Mbosso.
Mimi naomba sana msikilize ngoma yetu. Track namba 3. Au sio bwana, anaitwa Sing For You, my brother Jux featuring me. Bonge moja la ngoma. Tunaomba kusupport sana, au sio? I love you.
Bwana, ukiachana na Mbosso, kiukweli watu walikuwa na hamu sana ya kumuona msanii Diamond Platnumz, na kidogo kama ilituvunja moyo baada ya Jux kutuambia kwamba Mbosso ndo amekuja kumwakilisha Diamond Platnumz. So Jux aliperform wimbo wa Sugua akiwa na Mbosso as a surprise, ghafla tu tukamwona Diamond Platnumz on stage akipanda na kuperform wimbo wa Sugua pamoja na Jux.
Weka kama unasusa. Weka tuone.
Please, please. My brother Juma. Jamani, mimi mtu namheshimu sana. Kwa sababu kama anavyosema wewe King of Arts, lakini mwenyewe pia ana moyo sana. Ana moyo wa kujitoa kwa wasanii wenzie. Licha ya muziki mzuri anaofanya, amekuwa ni mtu ambaye mtu wa watu sana. Na kunapokuwa kuna jambo, haijalishi niwe naumwa na tatizo gani, lazima nifike kuhakikisha kama namuunga mkono. Si ndio?
Aliyeumba mapenzi ya kusema utachukia ndugu marafiki
Nadhani ni chemistry tu iko sawa, tunaheshimiana, kila mtu anajua mipaka yake ya kazi, kila mtu anajua anatakiwa afanye nini ili afanye nini. Ni msanii ambaye anajituma, ni mfanyabiashara, mimi pia ni msanii, ni mfanyabiashara. Most of the time mimi na Diamond tukikaa tunaongea labda kazi, tunafanya kitu gani. Hata urafiki wetu from the beginning ulianzia kwenye Sugua. Sugua ni kazi. Umeona watu wana nyimbo ambayo inaishi hadi leo. Cha pili tukikutana tena ni kazi kama hii tena nimefanya event. Yeye ana media, mimi nina brand kama mmoja wa sponsor, kama media partner kuhakikisha promotion inaenda vizuri. Na tumeshukuru Mungu jambo letu limeisha vizuri pia. Kwa hiyo as I can say ni mtu ambaye nje tu ya urafiki ni mtu ambaye tunasapotiana. Na mimi kama marafiki, that's how it's supposed to be. Unapokuwa na platform yako, mwenzako anaweza akafanya kitu, anaweza kufanya nini ili muweze kusogea wote na kufika wote. So mara nyingi tumekuwa tukishauriana kwenye kazi na vitu kama hivyo.
Jux alirudi tena akiperform ngoma yake ya Show Them ambayo amefanya na Young Lunya, lakini pia baadaye alitufungia show kwa kupiga goma lake pendwa sasa hivi la Nice. Kissing mwa, baby mwa, tidiri mwa, aya mwa.
Show them baby, show them. Show them baby, show them. Show them baby, show them. Show them baby, show. Nadhani mnamjua vizuri, si ndio? Hii nyimbo inapigwa sasa hivi. Kama sio hii tusishangilie. Eh bwana, let's go.
I'm living my life, yeah. My
Tukishapiga pafu, je, hatupokei kaseli, hatupokei kaseli, tumetoka dampo, je, tunaongeza hasoli, tunaongeza gasoli, toka kwenye ardhi ya Mangwea na Bushoke, ambako tembo alididimia kwenye tope ilibidi name mkoa ndo nitoke.
Hatupokei kaseli. Wo. Tunangoza che. Idodomia.
Salute kwa Chama Squad, Makole, Hexagon na Dope, kitaja watoto wenu wa trap, msitaje jina.
Che. Mtaje jina langu.
Maybe best rappers of all time, ndo mtaje jina.
Jina langu.
Wanasema mimi naongea nkilewa nkivuta kaa nyuma ya kuta za choo, sasa mchizi na chimba masnichi so washindi, japo wanalala na kete, wanatamani udate kutwa na washa mipepe, wataisubiri story ya demu.
Wo. Che. Wanalala na kete. Na mpepe.
Issue ya Ben Pol kusema kwamba hajaalikwa kwenye hajapata mwaliko by the way wa simu kutoka kwako, lakini anashangaa tu post yake imepostiwa, vitu kama hivyo, naniwana anaonekana kama my mind tuna ilikuwaje?
Kikweli Ben is my good friend. By the way, hata kama ulimwangalia tena alipost tena post. Sijui alikuwa alikuwa katika wakati gani au nini. By the way, alipomaliza tu pale tukaliongea tena. Tena tulikuwa tunacheka wakati tunapigana. Nikamwambia vipi mwanangu? Ananiambia ah kaka ni bwana anyway hivyo bwana. Sasa mwanangu hujaniambia, sijui nini tukataniana. But is my boy, we good. Hatuna tatizo lolote. Alipost tena. Tena nadhani alikuja, sema sikumuona tu kwa sababu nilikuwa nimewahi kuperform na nini. Lakini bado tuko sawa, tumeongea vizuri, hatuna tatizo lolote. Na watu wategemee mengi na mimi na Ben Pol kwa sababu is my family, out of friend ni familia yangu. Kama unavyojua mimi sina tatizo na mtu yoyote.
Yes, kwa leo ilikuwa ni special recap ya album ya kwake JUX, Kings of Art, au sio bwana? Album inapatikana kwenye digital platform zote, so unaweza kustream, kudownload, kusikiliza, au sio bwana? Mziki mzuri, tuendelee kuenjoy. Mimi nakushukuru wewe ambaye ulipata nafasi ya kwanza na mimi kutazama refresh siku ya leo. Naamini utakuwa umeenjoy recap ya matukio ambayo yametokea kwenye uzinduzi wa album ya JUX. Mimi naitwa Mchaga OG, the best. Yeah, shout out to producer CB, shout out to Dizeli, editor, shout out to Rama cameraman na wote ambao wamefanikisha mchongo huu. Hii hapa ni refresh ya Wasafi TV. Tukutane tena kesho hapa hapa ndani ya Wasafi TV. Africa's watching baby. Yeah, holla.